Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislam, tutakumbushana kuhusiana na jambo ambalo halifai. Ihdhar abdallah an tasubbu al-amwat, chukua tahadhari mja wa Allah, usiwatukani waliokufa, usiwatukani maiti, usitukani maiti, usisimangi maiti. Katika hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake, ya kwamba la tasubbu al-amwat, tahadhari, usitukani waliokufa, usitukani waliokufa, hasa wakiwa ni Waislamu lakini walikuwa na baadhi ya makosa, usiwatukane. Ikiwa hawajazikwa au wamekwisha zikwa, wanapelekwa, nani kafa fulani, lo, Allah mlaani, Allah amzidishia adhabu ya kaburi. Usifanye hivyo kwa ndugu yako Muislamu, bali bilaksi, kinyume chake, ukisikia fulani kafa, ndugu yako Muislamu, mtakie maghfira kwa Allah tabaraka wa taala. Usimlaani wala usimtukani na wala usisemi maneno ambayo hayapendezi mtu akiyasikia kwa yule aliyetangulia mbele ya haki. La tasubbu al-amwat, la tasubbu al-amwata, msitukani maiti, wale waliokufa msiwatukane. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, hao maiti hao wamekwisha yafikia, wamekwisha yaendea yale walioyatanguliza, yale yote walioyafanya katika mgongo wa ardhi. Kama walikuwa ni wababe, walikuwa ni wauaji wakubwa, mtu anatumia cheo chake vibaya kwa ajili ya kufunga watu, kwa ajili ya kuadhibu watu, kwa ajili ya kuua watu, kwa ajili ya kuwatesa watu, wamekwisha tangulia huko, lakini wamekufa ni Waislamu. Usiwalani, usiwatukane. Katika upokezi wa al-Imamu Tirmidhi rahimahullah, hadithi ya Al-Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu arda, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fatudhu al-ahyaa, kitendo cha kuwatukana maiti, msije mkawaudhi waliokuwa hai. Wale wazazi wametangulia, wamefanya walioyafanya, wamebaki watoto. Watoto wakisikia kama baba zao wanatukanwa watajisikia vibaya, japo ni kweli wameyafanya wale waliotangulia katika maasi makubwa makubwa. Babake na fulani, la, alikuwa ni mchawi mkubwa, alikuwa mchawi sana yule baba yule, Allah mzidishie adhabu, alimuondoa mtoto wangu, alimuondoa mzazi wangu, alimuua yule mzee yule, Allah mlaani, Allah ajalie kaburi lake kuwa shimo katika mashimo ya moto wa jahannama. Mtoto anasikia haya maneno anajisikia vibaya, ikijulikana kweli alikuwa ni mchawi na akafa bila kutubia, katika watu wa motoni, kwa sababu uchawi ni ukafiri. Lakini usiyaseme haya maneno mbele ya mtoto, mbele ya familia, watajisikia vibaya. Na vile vile katika upande wa sheria, ndugu zangu katika imani, mtu ndio unaona faida ya mtu kufanya yaliyokuwa mazuri. Mtu akifa ametanguliza mema katika uhai wake, angalia namna anavyotaka. Nani fulani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah mpe kauli thabiti, Allah jalia kaburi lake kuwa bustani katika bustani za peponi. Allah, malaika wakija kumuuliza maswali, Allah ayajibu haraka. Nini? Watu wanakumbuka mema aliyoyafanya. Ndugu zangu katika imani, tuacheni athari katika mgongo wa ardhi, tufanyeni mema Waislamu. Muda ni mfupi, muda ni mfupi. Angalia ni jambo gani ambalo litakusaidia katika safari ya akhera. Acha majungu, Acha tabia chafu. Kama ni mchawi, achana na uchawi, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ni mafupi. Leo angalia, kila siku watu wanakufa. Mzee fulani kafa, mama fulani kafa, shehe fulani kafa, waziri fulani kafa, mbunge fulani kafa, rais fulani hayupo tena. Mtu mwingine ni mgonjwa, alikuwa ni mbabe, kawekwa chini na Allah tabaraka wa taala, hana la kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tufanyeni yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya kujiandaa na safari ya akhera, na tusiwi na tabia ya kuwatukana wale Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Lakini kama ni likafiri limesha kufa, hakuna tatizo ya kulitaja kwa ubaya. Allah tusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.